Kwa sababu watu walikuwa wakiniona nikifanya, yani nikiimba nyimbo za duniani, lakini nilipomgeukia Yesu watu wamepokea vizuri, mwitikio umekuwa ni mzuri, kiukweli inanitia moyo.
Mm. Mm-hmm. Oh yes. Wow, amazing sana.
Ndio. Yeah.
Okay, nafahamu kwenye ulimwengu wa gospel kuna watu wengine wazee wa kuponda, kuna watu wa kufagilia. Wa kufagilia na wa kuponda, wapi wengi? Wapi wanakufagilia sana, wapi wanakuponda? Yaani wapi idadi kubwa ya watu iko wapi?
Unajua chochote ambacho unachokifanya kwenye utukufu wa Mungu lazima kiwe kina upinzani.
Ndio.
Watu wengi wanaponda, yani hivi, na najua kwamba ni changamoto tu ambayo inatokea ili kuweza kunivunja moyo na kunikatisha tamaa, lakini mimi namwamini ninayemtumikia.
Oh yes. Mm. Mm. Oh yes.
Ndio.
Pretty, historia yako of course umekuwa kuna mengi sana watu wamekuwa wanajifunza kutoka kwako pia kutokana na namna ulivyoishi.
Yeah. Ndio.
Kutokana na namna ulivyoishi. Kuna wakati ulienda India.
Ndio. Ndio.
Kule kuna mambo mengi sana uliyafanya, mambo mazito.
Yeah. Kabisa.
Yaani mtu kimpa hivi kama ana kifua, shughuli.
Anashindwa kuyabeba.
Tufahamu japo kidogo kule India nini ulichokuwa unakifanya.
Okay. Kiukweli sijui ni kwa nini nilikuja, kwa sababu maisha yangu ni kama ushuhuda.
Mm.
Mimi ni shuhuda ambaye niko hai.
Okay. Oh yes.
Na yale niliyopitia yote sikuwahi kujua kwamba ipo siku nitakuja nije mbele za watu na kuweza kuyaongea.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa namna moja ama nyingine, mtu ambaye hayuko rohoni anaweza akahisi kama vile labda ni fedhea au ni aibu kwangu, lakini ninachoweza kusema kwamba nilipitia kwa ajili ya kusudi la Mungu, sababu nilitamani kumtumikia, nilitamani, yani sikuwahi kwanza kufikiria kwamba ipo siku nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu au kusema nitamwimbia Mungu.
Mm. Oh yes. Mm. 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 Sawa sawa. Mm-hmm. Oh yes.
Yani nitamani niwe msanii mkubwa kama watu wa kule duniani.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta katika harakati za kupambana kutafuta shilingi, kwa sababu ili sanaa yako iende lazima upate nini?
Oh yes. Mm. Ndio.
Shilingi.
Muhimu sana.
Nikajikuta nimeenda India.
Oh yeah.
Na nilivyoenda kule India, nitaongea tu kwa ufupi kwa niaba ya mtazamaji anayetazama sasa hivi, ili aweze kujua kama anapomwona Pretty Kind ajue kwamba ni mtu gani, ametokea wapi na sasa hivi yuko wapi.
Mm. Yeah. Ndio. Oh yes. Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda kule India mara kwanza sikujua kama ni maisha ya kujiuza, lakini kulingana na kutafuta shilingi, kwa sababu shilingi inatafutwa, nikajikuta niko kule.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Oh yes. Mm-hmm. Ah, muhimu.
Kwa hiyo nilikuja niko kule nikakuta maisha ya kujiuza.
Mm-hmm. Mm. Oh yes.
Nilipambana kurudi, nikahangaika, lakini mwisho wa siku sikufanikiwa kurudi.
Mm. Mm.
Nilikaa kule kwa miaka 2 na miezi kama 7.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi hapa, ni kwa sababu ya mazingira kule, nilipata uchungu sana.
Mm. Mm-hmm.
Nikasema nikifika nyumbani lazima nitaongea kwenye media, niweze kuwaasa mabinti na niweze kushuhudia kile ambacho nimekiona huku na kuweza kuokoa watu wengine.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Kwenye kujiuza hapo, unajua kuna mtu mmoja anasaidika, sababu kuna watu wanaotazama ambao wanajiuza.
Yeah.
Anayejiuzia Tanzania na anayejiuzia nje kuna utofauti?
Tofauti ya huku, unajua kuna, yani labda niseme na kibiblia kwamba unapotembea na mtu ambaye sio mke wako, sio mume wako, ni sawa tu unajiuza, kwa sababu unafanya kwa ajili ya kupata pesa.
Eh, eh. Ehe. Ndio. Mm. Mm. Ah.
Na kule kwa sababu unakuwa kule kibiashara zaidi, kwa sababu kule.
Mhm.